Angalia A Digital. Sijui mwenzangu unaangalia channel gani? Wakati wa Suzy Bale anaangalia A Digital, ndo habari ya mjini. Sijui mwenzangu unaangalia channel gani jamani? Wewe uogopi? Mimi mpaka dakika hii naogopa. Unalilia yako. Napiga mbwa na mwenye mbwa, ukibweka mbwa afu nafungia bandani. Usijite mtoto wa mjini udalo kukibaba madeni unalazimishwa kukopa. Unakopa na ujue na kurudisha, hiyo ndo habari ya mjini. Ukikopa ujue na kurudisha. Mtoto wa mjini lake deni na ulipe kwa wakati. Bye bye.
Yes, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital and you know what? Sasa leo kwenye Hello City nimeamua kukuletea MC Suzy Bale. Ni mtu ambaye sasa hivi ana trend sana, ni mwanamama ambaye amekuja kivingine. Yaani sijui niseme nini, naweza nikamuita pia ni malkia wa uswazi kwa sababu ni mtu ambaye anavaa uhusika zaidi na ni mtu ambaye akikaa kwenye sekta yake. Oh my God. Mambo vipi Suzy?
Mambo poa, niambie.
Are you good?
Ai, good zaidi ya good.
Niliona ile ukasema ukija Kiingereza tunapita Kiingereza, ukija Kiswahili
Nikilala good, nikiamka good. Wewe uogopi?
inabidi niogope.
Na usiogope, sababu ukisema uogope maisha pia nayo unaogopa.
Nisiogope. Kwa hiyo inabidi tuende mule mule.
Sema good good tu.
Goody goody tu.
Habari ndio hiyo.
Unaendeleaje by the way?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Maisha yanaendaje?
Maisha unavyopokea basi ndio utapambana nayo.
Huko mitaani, yani kila mahali ni Suzy Bale, Suzy Bale. Sasa hivi umekuwa unaongelewa sana. Ni nini siri ya hii yote ambayo inaendelea sasa hivi?
Suzy Bale huwa ni mtu maarufu toka zamani, sema kwenye mitandao ndo kidogo sasa hivi ndo nimetrend, lakini watu pia wananijua, kwa ndo maana hawakuumiza vichwa vyao kusema huyu nani, sababu hata mtu mwingine naye anaingia kwenye mambo ya mitandao, unaweza ukawa maarufu lakini sasa watu hawakujui.
Okay. Okay.
Kwa lazima mtu, umemwona kuna mtu bwana ana trending sasa hivi, wewe unamjua? Mimi simjui, anaweza. Lakini mimi watu wadau, washabiki wangu, mabosi zangu wa zamani walikuwa wanapigia pigia kazi zao za mashughuli, hawakuumiza kichwa.
Wow.
Nilivyoingia tu anajua ni yule yule Suzy Bale, hana mbambamba, sio shida zake, ni hot hot tu, mambo juu juu.
Hot hot.
Mambo juu juu.
Kuna video yako moja ilikuwa inasambaa ile, nafikiri mimi ndo nilikuonea hapo. The video ambayo ulikuwa upo kwenye pikipiki pembeni alafu unamwambia, "Embu Mange, embu wapatie hao watu."
Sio pikipiki, ilikuwa baskeli.
Ile ilikuwa ni baiskeli eh?
Ni baskeli, baskeli ile.
Okay. Ile ilikuwa ndo video yako ya kwanza, manake mimi ndo nilikuonea pale, from there nikaanza kukufuatilia.
Ile ndio ilikuwa video yangu ya kwanza, nilikuwa nagombana na watu wataka.
Okay.
Yeah, afu ndo nikasogea kwa Mangi, mimi napenda sana watoto kwa sababu mwenyewe pia ni mzazi.
Okay. Oh.
Ni mama mwenye familia, nikamwambia Mangi cheza na watoto kwa sababu mwenyewe napenda sana watoto.
Ndio.
Yeah.
And ilikuwaje mpaka ikaenda viral sana, ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Okay. Hiyo siku mimi nilikuwa nazozana na watu wataka, nilikuwa kitu ambacho sijatarajia kama kingeweza kutokea kitu kama hicho. So kwamba kuna mtu alikuwa ananichukua video bila mimi kujua.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuchukuliwa ile video, kesho yake nikasikia bana sio poa, sio poa. Maana nasikia tu bwana unatafutwa na waandishi wa habari, yani kwamba niko juu juu, niko juu juu, unaweza, kila mtu unaweza, ulikuwa wapi Suzy Bale, kumbe una fani kubwa, mbona unajiweka nyuma nyuma, umeona nini wewe, shida nini?
Yeah.
Naambia ndio hivyo, Mungu akitaka kukupa ana muda wake na ana time yake, kwamba fani ninayo, ila mimi mwenyewe tu sikuweza kuitumia. Mimi nikawa nacheza tu kwenye fani zangu za UMC mpaka nikikodiwa.
Wow.
Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya hapo mambo ndo akawa yako juu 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 juu.
Yako bang bang. Na baada ya hapo sasa tukaona, baada ya kuona video yako imeenda viral, like kila mtu anaongelea kuhusiana na Suzy Bale, kila mtu anatamani pia kukujua na kukufuatilia, waandishi wa habari. Ulijisikiaje baada ya hapo?
Nilijisikia raha, nilijisikia na amani, kwa sababu kumbe nikasema na mimi pia najua kwamba fani ninayo, sema tu naikalia kitako, kumbe naweza.
Okay. Unaikalia. Okay.
Basi nikaona si kitu kibaya, wanataka wani support na mimi niweze kujulikana kama wenzangu. Hivyo.
Ukaanza. Okay, kuna mtu ambaye anaweza ando umesha, as I said, umesha kuwa superstar sasa hivi. Kila mtu anakuongelea Suzy Bale. Kila mtu, watazamaji wa A Digital wakasema tunaomba utuletee Suzy Bale. Nikawa promise, nikaambia lazima nitamtafuta na leo huko hapa. Wanatamani kukujua kuhusiana na historia yako ya maisha, kipi ipo vipi, and Una familia na vitu kama hivyo, unaweza ukatuelezea kwa uchache kidogo pengine?
Sawa sawa, asante. Mimi naitwa Suzana Ahmad Salum, jina halisi, ila Suzy Bale ni nickname, kwamba nina majina matatu, ogopa mtu kama huyo.
Okay. Mhm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo naitwa Suzy Bale nickname, ila baada ya hapo nikopo naitwa Suzy Kishuzi kwa sababu na muonekano wangu wa mwili.
Okay. Kishuzi kivipi?
Yaani namaanisha kishuzi ni mtu mwenye shape. Yaani ndio maana nikasema twiga.
Okay. Oh, mashallah.
Asante, asante. Hata wewe mbona uko vizuri tu.
Nashukuru. Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo maisha yangu ni mama mwenye familia, watoto watatu. Ya, maisha yangu ni ya kawaida sana.
Mhm. Na watoto wako, mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
Okay, mwanangu wa kwanza, kwanza nataka nikwambie mwanangu wa kwanza shule. Yuko form 4,
Wow. Wa kike ama wa kiume?
wa kike anaitwa Mwanaisha.
Wow.
Mwanangu wa pili anaitwa Nadia, yuko form 1.
Mhm.
Mwanangu wa mwisho anaitwa Aklam, yuko darasa la 5.
Akram. Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na wanakuchukuliaje sasa hivi mama yao kuwa superstar?
Watoto wangu kabla wanajua mama yao ni MC na wanajua ni mcheshi, napenda kuongea ongea, ni sometimes nacheza nao, lakini kuna muda nasimama kama mama.
Mhm. Mhm.
Nikisimama kama mama, mtoto wangu ananiogopa.
Unawachapa?
Mi kuna muda sometimes mpaka namwambia leta kitu fulani tunacheza uani.
Mhm. Oh, wow.
Tupike boba wa mchanga mchanga ule.
Okay.
Lakini kuna muda nasema sasa akachukue madaftari, nataka nione leo umeandika nini.
Mhm. Mhm.
Nabadilika na kuwa mama mwenye familia sasa.
Okay, that's really good. So mtazamaji, tutakuja pia kuongelea malezi ya wazazi kwa watoto. I'm pretty sure MC Suzy Bale ataweza kukupa neno wewe mwanamama ambaye malezi yako kwa mtoto kidogo unaona ya, hayapo sawa kidogo, atakuja kukuambia neno na I'm pretty sure utaweza kujifunza kitu kutoka kwa Suzy Bale. And okay, tuongelee kuhusiana na wewe sasa kuwa star, kujulikana kila mahali ni Suzy Bale. Maisha yako sasa hivi yamebadilika, ni tofauti na mwanzo ama ni kama tu unaona ni kawaida sana?
Maisha yangu kidogo yamebadilika, kutokana napata kazi za hapa na pale, so kwamba naweza kujinyanyua mdogo mdogo, nasema ndo mwendo.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Na kuna challenge zozote ambazo unapitia maybe this time?
Challenge zipo. Ukishakuwa ujue superstar kuna challenge, kila mtu atataka aongee neno lake. Kwa hiyo sasa mimi pamoja na director wangu, manager wangu anapenda kunipraise, ananiambia kila mtu atajifanya anakujua kwa sana, anajua maisha yako, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa uwe na subira, uwe na moyo wa ustamilivu.
Mhm.
Siku zote mstamilivu anakuwa anapenda kula mbivu.
Mhm.
Kwa hiyo challenge zipo za wanadamu. Mwingine atataka tu akutoe timing.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutoa akakutaka tu akutoe timing. Kwa hiyo sasa hapo itabidi nitarudi nyuma. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kupambana, niendelee tu na karakta yangu, nijue nafanya kitu gani na malengo gani.
Mhm.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu ataniongoza na hapo napotaka kufika basi kwa uwezo wake na imani nitafika.
Mhm. Okay. Ama unafikiri watu wa nje wanakutazama vipi Suzy Bale? Wanakuona ni mtu wa namna gani?
Mimi ningependa kuongea watu wa nje, nasema ndani ya Tanzania mpaka nje ya nchi. Mimi najulikana kwa sababu na makaka zangu ambao tulikuwepo hapa hapa tuko nao, sema sasa hivi wana maisha yao mengine, yani watafutaji ila wametoka kutoka hapa kwenda upande wa pili.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Nao pia napata support kupitia kwao, na pia wananisogeza kwa marafiki wengine ambao sio wa Tanzania kwamba huyu ni mdogo wetu, ni mwanadada ambaye anapambana, so kwamba hivyo.
Mhm. Mhm. Yeah. What I mean, nachomaanisha pia ni kwamba watu wanakuona ni mtu wa namna gani, like wanakuona Suzy Bale ni mtu ambaye anachamba sana, as kama tunavyosema ni malkia wa Uswazi. Unachamba sana, labda ni mkali sana, ama kwenye maisha yako like wewe ni mtu mpole ambapo wao wanakuona tofauti, wanakudefine tofauti.
Hapana. Mimi maisha ya uswahilini ni mtu ambaye napenda amani, napenda kucheka.
Okay.
Na watu wakiniona mimi hata sijaongea mtu anacheka tu.
Mhm.
Kwa atanichokoza tu mradi niongee neno lolote.
Mhm. Okay.
Suzy Bale naambia niambie. Yaani hivyo kama hivyo basi mtu anacheka, maisha yanaenda.
Mhm. Wow. Unaishije sasa hivi unaendaje na hiyo maisha ya superstar? Like matangazo, watu wanakutafuta kwa ajili ya kufanya matangazo tofauti tofauti.
Yeah. Napata matangazo, naenda na Piga kazi, namshukuru Mungu. Matangazo yanakuja kwa wingi, na si matangazo tu, pia na oda za kazi zangu za UMC bado niko pale pale, zimeongezeka kwa wingi, nashukuru kwa sababu ni kazi yangu toka mwanzo.
Mhm. Zimeongezeka zaidi? Okay.
Sema kipindi hiki kilikuwa cha Ramadhani, kwa hiyo shughuli zilikuwa si nyingi, kwa hiyo oda nazo nyingi, nashukuru pia kwa hilo.
Mhm. Sawa, mtazamaji, tupo na MC Suzy Bale na bado tunaendelea kukuletea story, na huyu hapa tayari nimewaletea, yupo ndani ya A Digital. If there's any comment, kama una swali lolote pia unatamani kumuuliza, unaweza ukampata pia kwa YouTube channel yake ambapo inajulikana kama Suzy Bale, Malkia wa Uswazi. Pale unaweza ukapata video clips zake nyingi. Kuna ile video clip ambayo ulikuwa upo umekutana na traffic. Hivi ile ilikuwa mmeitengeneza ama ni kweli mlikutana na traffic?
Hapana, ile tulikuwa tumetoka na director wangu Official Ruai, tulikuwa tumetoka kwenye safari yetu ya kufanya tangazo. Baada hapo akaniambia tutembee, unajua Vingunguti sehemu ya nyama, nataka nyama, nenda Vingunguti kwa afya yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kutembea tulikuwa tuko salama, kila kitu kiko okay kwenye gari.
Okay.
Baada ya kufika karibu na mbele kidogo, distance ya mbele kidogo, kulikuwa na kituo cha polisi.
Mhm. Mhm.
Mbele kidogo tukamkuta na traffic. Baada hapo traffic akatupa mkono.
Mhm.
Mungu si Asumani bwana, unaambiwa Mungu si Abdalla wala si Juma.
Yeah, sure.
Mungu akajalia traffic alipotusimamisha, kumbe mshabiki wangu wa kindakindaki, yani alipo nipo, halipo nipo.
Wow. Anakujua, amewahi kukuona before
Hakuwahi kuniona ila ameniona kwenye mitandao.
mitandaoni.
Sasa pale ilikuwa face to face, macho kwa macho, macho kwa macho ndio tulionana.
Okay. Mhm.
Basi baada ya kuchungulia hivi, Suzy Bale, mshabiki wako mie, nikamwambia na mimi napenda namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikopo director wangu akaniambia, Suzy, naomba tupige kazi hapa. Nikamwambia nakusikiza wewe director, nadhani mimi unanijua mtu wako.
Mhm.
Kazi kazi, ukiniambia kazi mimi basi kazi kazi.
Mhm.
Basi ndio hivyo. Director akaongea naye afande, akamuomba, akasema nilikuwa tunaomba tuelimishe jamii kwa sababu vitu tunavyofanya pia sio kwa kumchekesha mtu tu apate kufurahi, hapana.
Mhm. Yeah, sure. Mhm.
Vitu ambavyo tunavyofanya mimi na director wangu ni vitu ambavyo vya kufundisha, sababu binadamu mtu mwingine anajisahau kwamba akimwona traffic,
Mhm. Yeah, sure. Mhm. Yes.
sheria za barabarani, ukiona taa nyekundu usimame.
Usimame. Yeah.
Basi ikawa iko hivyo.
Nikaona pale yani hapa na tunaongea ni kama vile naona the video ambayo ulikuwa upo na traffic.
Ya ile sura yangu yenyewe leseni mama tupewe alonichukulia mume wangu.
Namwambia namfuata yule, sura yangu
Akae naye tu. Mimi wala sina shida naye yule mume.
hauna shida naye.
Sina hata shida naye. Mama Hamisi si ndio mie?
Kwa nini? Kwa nini sasa? Mume unaambiwa lazima umuweke, ukae naye.
Si ndo kashabebwa tena na mama tupewe wangu tena. Na mimi nishamtafuta wangu naye.
Inabidi umgombanie sasa ili arudi kwako.
Aka umekuwa mpira ule tunagombania goli Simba na Yanga. Nipishe.
Kwa hiyo
Wake yule, yule wake, yule wake.
Mhm.
Yule wake. Mimi hata sio shida zangu, shida zake.
Akikuacha unamuacha tu.
Na ukiachwa kubali kuachika.
Hauoni sasa hivi wanaume like wengi hawataki kuoa, labda mwingine atakuja, atapita. Kwa nini tusimgombanie yule mume yule yule like ubaki naye?
Basi tungeondoka na makwapa. Maana tukisema tumgombanie tuko wanne, huyu kamshika huku, huyu kamshika huku, mimi nimemshika mguu, atakuwa mume tena.
Mhm. Ah, kwa hiyo tunamwacha.
Sana jikuta yuko Muhimbili tena. Ana maogo kama yote.
Mhm.
We uogopi?
Mhm. Inabidi niogope au inabidi tupambe.
Habari ya mjini, pambana na hali yako. Mtoto wa mjini ni kujiamini tu. Sijui umenielewa?
Okay. Nakuelewa.
Nikamlilie mwanamme ambaye kashabebwa.
Mhm.
Mimi natakiwa nililie maisha yangu. Si umenielewa?
Mhm.
Yeye sasa ndo atanilia mimi. Sisi watoto wa mjini tunababaika. Mimi kama nimevaa mtu mwingine atajua baba Hamisi. Kumbe hata sio baba Hamisi.
Okay.
Hela yake ya kula ananiachia shilingi 4,000, napambana na watoto wangu.
Mhm. Mm.
Nakoroga mlenda, mtoto wako
Unavyomlea.
unavyomlea ndivyo hivyo hivyo.
Ndio. Okay.
Nikiwa nacho nyama watakula.
Mhm.
Nikiwa nacho chips watakula. Kama sina ugali bamia langu la 300 tunakoroga na tunakula tunashiba. Hakuna kioo kwenye tumbo. Sema mtu atajua wao wamekula ugali na mlenda.
Mhm. Mhm.
Ingekuwa hivyo tungekimbiana barabarani.
Kabisa.
Sijui umenielewa kipengele hicho?
Na watu wangekuwa wanaona kwenye matumbo ya watu, watu wanavyokula.
Tungekimbiana. Hii unabwata, kila mtu angechukua box anaficha tumboni. Uso kauache. Sijui umenielewa kipengele hicho?
Watu wanaficha sana. Mhm.
Si mambo yanaonekana tumboni, huyu mtu leo kala ugali na kachumbari, samaki ana.
Mhm. Mhm.
Lakini unachokula wewe mtu ajui uko ndani kwako.
Umekoroga mlenda ukitoka pale mama asubuhi asubuhi umetoka kupika pilau au umetoka kula nyama.
Mhm. Mhm.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Kabisa.
Kumbe mtu unapambana na hali yako. Mimi naficha bukubuku zangu, shughuli ikitokea sale nakata kwa afya yangu, wala sio baba Hamisi, wala sio mwanamume nilokuwa naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni hela yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa mtu mwanamke wa pembeni akiona, Suzi pale anapendwa. Jamani, kila shughuli sale anakatiwa na ule mwanamume wake. Kumbe siri ya mtungi ajuae kata. Ndio maana ukaambiwa kuna milango na madirisha.
Exactly. Wow.
Sasa mtu akishaingia sasa kumbe ndo sala nipe tano utakisikulazimishwa.
Sawa. Sawa. Mtazamaji, leo mambo ni bulbul. Tunaweza kusema mambo ni bulbul.
Sawa sawa.
Hivi toka umekuwa superstar, familia yako, mume wako wanakutreat vipi nyumbani?
Hapo ndo mbaya. Sina mume mie, sina ndoa na sijaolewa, ila boyfriend mie naye.
Yuko sasa yeye anachukuliaje? Anachukuliaje boyfriend?
Mpaka dakika hii bantu ban my love sweet sweet heart baby anachukulia poa tu.
Mhm. Mhm. Anasemaje?
Ananiambia pambana chumba yangu, huu ndo mwendo, kuna hatua, kuna jiwe utajikwaa.
Mhm.
Kwa hiyo unapotembea kuwa makini chini, kuna mawe, kwa hiyo angalia usijikwae.
Mhm. Anakusupport kwenye kazi zako kwa kukupa ushauri?
Ananisapoti sana zaidi ya sana. Ananiambia watu wataongea maneno mengi, kwa hiyo kubali. Wewe si unajua lengo lako ni wapi, basi tulia hapo hapo.
Mhm.
Au wanaokuangalia sasa hivi wanaongea bla bla, au baadaye mbona tunao milangoni au ngongongo nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia kumbe unajua baby. Ananiambia ai, mimi majina mpaka dakika hiyo bwana ana kidaftari, mama anakujua kuandika majina ya watu.
Oh. Oh my God.
Wako 20 mpaka dakika hiyo washafika.
Kweli.
Wako 20.
Aha.
Juzi kamuonesha director wangu.
Na director akachukua.
Kaonyeshwa daftari, anaangalia anawasoma tu.
Mhm.
Utafikiri mwalimu ipo shule. Mama Asumani, sijui mama Tupewe, sijui nani.
Aha. Aha.
Bibi ananiambia, "Ani, umeona watu baadaye kila mtu atabadilisha maneno."
Mhm.
Nakwambia nilikuwa nakusupport mie. Sina simu kubwa lakini kwa nilikuwa naenda mpaka majumba ya watu.
Kumbe sasa hivi. Mhm.
Mfolo mfolo.
Nilikuwa nimesubscribe.
Kumbe mbabai hatari. Mara kuchizi mitandaoni kata ila.
Nilikuwa. Mhm. Okay.
Wapo hao lakini baadaye watakuwa mgongoni kwangu.
Mhm. Embu wape neno moja hao ambao wanakuangalia na wanakuwa sasa hivi wanakuona kama vile haujui unachokifanya.
Nasema na nyie, mie sio chizi wala taila, na akili zangu timamu na najielewa, ni mama mwenye familia, napambana na hali yangu. Una wewe wala habari zangu mi mbaya huna. Mi habari zenu ndo ninazo. Mi hali yangu mi mwenyewe nashindwa kupambana nao, utaweza wewe kupambana nayo? Udali wa kuonga mabwana, mama zao wanakula ukoko, hawa watu wapo. Hayo udali wa kupiga picha katika mabaa makubwa makubwa wanapolala wao hawapigi picha.
Okay.
Mi sina sekta hizo.
Mhm. Mhm.
Napambana na hali yangu.
Wewe unalala pazuri na haupigi picha.
Hata kama sio pazuri, lakini kwangu, kwa nini kalale kwa Asha kwa Mwajuma?
Mhm.
Nikimbie nyumba yangu, kuna matatizo, kuna misiba, kuna kuumwa.
Ndo hapo. Mhm.
Nitakimbia kwangu, nitakimbia kwetu. Sio kweli. Sijui umenielewa.
Kweli kabisa.
Na nikitaka nguo sipigi hodi.
Mhm.
Maana kuna nguo mara amepiga mara umekutana na mwanamume mwandazimu.
Mhm.
Nilikwambiaje? Kanikwida, hajachana nguo ya watu.
Amecha.
Sijalipishwa deni. Sio kweli.
Umelipishwa.
Kama nataka nguo kama hii sina, naenda dukani.
Mhm.
Mitumba pambe, hela keshi sina. Lakini hapa na 5,000. Je, unabandika? Ai, nabandika. Wepesi wako ndio utakuja kuchukua nguo yako.
Mhm.
Basi mimi nimepita leo 2,000 buku.
Wow. Wow.
Nakuja kutamaki mwezi hata hujaisha bibi. Nipe tano tatu sikulazimishi. Nachukua nguo yangu mimi nikivaa utafikiri nimetoka kununua leo leo dukani.
Umependeza by the way.
Kumbe nimebandikiza hii nguo.
Miwani, kuanzia nguo, pete.
Habari ndio hiyo, mitumba pambe.
Bei yake hapa inaendaje?
Jamani, wasiogope.
Ehe, kuanzia juu mpaka chini. Usije ukatupa zile za Zuena Platnumz.
Wala wasiogope. Wana tabia watu kupandikiza 0 0 00 mbele.
Mhm.
Umeona kama hii 25 full.
Mhm. 25. Full kuanzia juu mpaka chini.
Hapana, viatu ina bei yake.
Mhm. Okay.
Ndio unaambiwaje, heri ya kanda mbili kuliko mdundo mbovu.
Mhm. Okay.
Nenda nikachukue mimi kiatu, mradi tu kokoko.
Mhm. Mhm.
Mara kisoli imekatika.
Imetoka.
Sio kweli. 7,000 kwa afya yangu.
Oh, wow.
Ndo hali yangu.
Na unapeta.
Na nimependeza.
Umependeza?
7,000 yangu nimetupa hapa. Sijapendeza.
Umependeza.
Hapa ni blush tu, maana viatu vinavyo kwa kuchukua uchafu.
Mhm.
Ndo habari ya mjini.
Okay.
Vumbi kidogo kisha kwa cheusi.
Kabisa.
Rangi ya njano.
Na naona ni msafi, umeweza kukitunza mpaka hakuna ile.
Kina mwezi hiki.
Wow.
Wewe uogopi sababu sina ndala moja.
Mhm.
Vinaitwa visilpa. Ndala ya kwenda chooni, hii slippers.
Silver. Mhm. Okay. Sawa, tukija kwenye miwani umetupia shingapi?
Miwani, sema kweli mpenzi wa Mungu, miwani nilipewa.
Mhm. Ndio. Okay.
Nilipewa, kwa hiyo bei sijui.
Mhm. Wale ambao okay.
Sitaki kuongopa.
Wale ambao mara nyingi wakiwa wanaulizwa kuhusiana na mavazi utasikia anakuambia miwani let's say ni milioni 1, gauni nimenunua milioni 2 na vitu kama hivyo. Unawaambia nini? Kina Zuena Platnumz wao.
Ndo nakwambiaje, hao ndo wababai wenyewe wasiocheza na uhalisia wao.
Mhm. Mhm.
Sijui umenielewa vizuri.
Okay. Mhm. Tunawaambia nini sasa?
Cha kuambia nini? Cha kuambia jamani, mji mdogo huu. Pambana na hali yako. Usimwige mtu. Suzy Bale kavaa dashi, na wewe tena uende dukani mama, ukavamia maduka ya watu 35,000 au 60,000.
Mhm. Mhm.
Nini? Pambana na hali yako.
Cheza.
Pambana na hali yako. So unakuta mtu sasa yeye yuko hapa tu.
Mhm.
Hana kitu cha maana tena, hana malengo huyo mtu. Yeye anapambana na Suzy Bale, kavaa ya njano mimi nikanunue nyekundu.
Mhm.
Kavaa ya blue jana na mimi nikanunue ya pinki.
Okay. Mhm.
Wapi? Mwanao anakula ukoko. Nikiwa nacho mimi ndo nacheza kwenye nguo, lakini napenda sana maendeleo ya watoto.
Wow, safi sana.
Mimi nadili sana na watoto shule.
Safi sana. Boyfriend wako ni mtu ambaye umesema anakusupport pamoja na director Louis.
Sawa.
Natamani
Luai, Luai.
Luai, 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 official Luai.
Director Luai, official Luai.
Director na manager.
Okay, sawa. Director Luai ni mtu ambaye anakusupport kwenye kazi yako pamoja na boyfriend wako.
Sawa sawa.
Natamani ujaribu kumwelezea boyfriend wako ana support vipi, ni kukuexposia tu au watu ambao wanakufanyia like hawakubali kitu ambacho unakifanya?
Hapana. Hayuko tu kwa huko.
Mhm.
Mpenzi wangu yuko kwa vitu vingi sana.
Okay.
Si kwangu mimi, mpaka kwenye familia yangu.
Mhm. Mhm.
Yuko pamoja na mimi.
Mhm.
Na ni mtu ambaye anakuambia Suzy, haya maisha, pambana na hali yako. Bas, usitake kumwangalia mtu.
Mhm. Okay. Sawa. Bado tunaendelea lakini pia katika malezi na malezi ya wazazi kwa watoto wao, Suzy ana jambo lenu anataka kuwapa nyinyi walezi. Ni jambo gani Suzy ambalo unawaandalia wale wamama ambao malezi kwa watoto kidogo hayapo vizuri, lakini pia ni kitu gani ambacho unaweza kuwakumbusha kuhusiana na malezi kwa watoto? Mhm.
Asante sana mtangazaji.
Mhm. Sawa, leo ni mtangazaji Suzy Bale.
Okay.
Yes.
Mtoto mleavyo ndivyo hakuavyo.
Mhm.
Sijui mmenielewa kina mama. Kwa hiyo ningependa kutoa changamoto kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mzazi na inanigusa.
Okay.
Kwa hiyo unajua mtoto kama mtoto unakuwa kuna muda wanacheza wenyewe watoto. Unajua mtoto anaweza kaja analia.
Mhm.
Mwanangu anaweza kaja mimi analia klamu. Mimi niko nyumbani, mtoto anacheza hapa nje. Anakuja, nini? Juma kanipiga. Kakupiga amefanya nini? Sababu ni mtoto. Umeelewa?
Yeah, sure.
Sasa mimi nitatoka tu kama mzazi, sitaki mwanangu alie, sitaki mwanangu apigwe.
Mhm. Mhm.
Nikifika sasa siulizi nini wala nini, kakupiga wapi? Kichwani ataongeza. Maana mtoto nao kwa uongo wamezidi watoto wetu kwa uongo.
Yeah.
Wamejaliwa uongo.
Mhm.
Unaweza kafanya tu kidogo tu.
Akaanza kulia.
Lakini hapa panauma kichwani. Mimi tena mzazi nikitoka, uchungu wa mwana anasema ujuae mzazi, uongo uongo.
Kabisa, kabisa.
Kwa mimi nikitoka mama mtoto wa mwenzangu simuulizi.
Mhm.
Nitampiga mimi, sio bado nimwambie mtoto amrudishie. Au mimi natakiwa kama mzazi namchukua ule mwanangu wa klabu, namchukua na mtoto mwenzake. Inabidi mikono yao pa pa. Sipendi mchezo wa kupigana.
Wote wawili.
Mchezo wa kupigana sifanyi nini?
Sipendi.
Mkirudia, haya chezeni wote, achezeni.
Mhm.
Sawa eh? Usimpige mwenzako eh? Ikram huyu kaka eh? Na wewe huyu mdogo wako eh? Msigombane. Haya watoto unaacha wanacheza.
Mhm.
Unamkuta mama anafunga hadi kibwebwe. Maelewano yanakuwa hakuna. Watu wanakuwa wazikani mjini kisa watoto.
Mhm.
Lakini baadaye watoto wanacheza wenyewe.
Mhm. Mhm. Lazima.
Nyinyi huku mama nunu nunu kama umebiana waume, kumbe mambo ya watoto.
Okay.
Baadaye watoto wanacheza. Sasa wewe unakuta njoo nilikwambiaje yule mtoto? Sitakucheza naye. Wewe mtoto wewe. Dakika mtoto anaingia ndani, dakika akitoka yuko naye. Kwa hiyo sio malezi.
Mhm.
Mtoto anatakiwa akanywe hata na mimi. Mimi pia si mzazi.
Ndio.
Wewe leo upo. Uswahili pale haitakiwi. Maneno yako shoga yangu tukiwa wenyewe. Pale tunakaa familia.
Okay.
Mimi nakuwa naelewa.
Mhm.
Si umenielewa?
Kweli kabisa.
Lakini mimi uniambie unaenda kumwambia Asha, hujajenga bali umebomoa.
Exactly.
Inatokea nini baadaye? Unavyojua wewe baadaye kutatokea nini?
Itatokea lazima mtagombana sana.
Maafa makubwa. Si umenielewa? Mwingine kwani hujaniambia? Hujaniambia? Kumbe hujaongea vibaya. Suzi jana kashinda nyumbani, kala chakula cha mchana na cha usiku ndo kaondoka.
Mhm.
Sasa yeye, ai shoga kakudhalilisha.
Mhm.
Umekula mpaka chakula cha usiku anasema anavyokuambia.
Oh.
Kumbe hujaongea basi. Suzi alipita pale, tumeshinda naye mpaka jioni, kala chakula cha usiku ndo nikamsindikiza.
Mhm.
Yaani umempa tu taarifa kwamba Suzi alikuja nyumbani.
Mhm. Mhm.
Ye sasa mimi ndo kama labda omba omba.
Sawa. Wakati huo pia tutamwomba manager atakuja ataongelea kitu kidogo kuhusiana na plans za Suzy Bale, zipo vipi, kazi tutegemee kazi gani kutoka kwake. And kabla director pamoja na manager hajaja hapa kuongelea chochote kitu, ningetamani Suzy, wewe ni malkia wa Uswazi, right? Na watu wengi wanataka kupata ile picture ya Uswazi. Kuna mtu anatamani kujua like Uswazi kuna kitu gani? Nataka uniambie like changamoto kubwa sana ya Uswazi, lakini pia ni kitu gani ambacho ni kizuri sana Uswazi.
Uswazi kuna vitu vingi.
Mhm.
Maisha ya Uswazi ujue tofauti na maisha mengine
Mhm.
ya Masaki ya nini.
Okay. Mhm.
Sababu mambo ya Masaki ujue mambo yanakuwa ndani.
Mhm. Mhm.
Hata mtu kagombana na mumewe usikii.
Mhm.
Uswahilini mama. Shike tama mimi kama nimepewa taarifa mbaya. Mambo ya kwanza changamoto mama, vikoba kwetu vimejaa Uswahilini, la kwanza.
Mhm. Mhm.
La pili, mume wako wewe ndo mume wangu mie.
Mhm.
Kama mume wako wewe akija kwangu kaja kwa demu we uogope mtu huyo? Mimi mtu huyo namuogopa.
Lazima umuogope.
Uswahilini, mambo ya Uswahilini.
Mhm.
Kibakuli kutembea nyumba tatu kwetu kawaida, mambo ya Uswazi hayo. Wewe uogope?
Kibakuli kinatembea vipi?
Ai nyama roba kitu tutagawana Uswahilini.
Okay.
Una bwato, mimi nasonga ugali tu. Mama nani umepika mboga gani? Ai maharage, ai shoga yangu. Niwekee kidogo nikale ugali wako.
Unamwekea kidogo.
Ndio habari ya Uswahilini, habari ndio hiyo. Sasa mjomba getu utagonga.
Mhm. Mwingine anakuja, umepika mboga gani? Marage. So inakuwa inatembea kwa nyumba zaidi ya.
Yaani mwingine anakuja donation donation, ndio kawaida yetu donation.
Okay.
Sasa tukakaa hapa nyumbani, we una jelo, huyu ana buku, mimi wana 300, tunaongeza pale, tunanunua unga wetu, kachumbali yetu, fungu letu la dagaa mchele, basi tuna ukung'uta ule ugali safi.
Mhm.
Baada hapo tunacheza karata, mambo yameenda. Ndio mambo ya Uswahilini.
Okay. Wow.
Vigodoro
Hizo ambazo tunaongelea ni mambo mazuri ambayo yanapatikana Uswazi.
Uswazi, vigodoro mama, shughuli yu mtu yuko lazi asile, lakini sale akate kijola.
Okay.
Kijola, kigodoro, yuko mtu yuko lazi asile, imradi sale ashone.
Mhm. Ashone.
Shughuli ya mama nani tarehe 18, we uogope. Shughuli ya Gilo tarehe 18 kuamkia tarehe 19, bibi kuna kijola 8,000 tatu makumi ndo kaenda kukata.
Lazima uogope. Mhm. Mhm.
Mama wawili naye ameenda kukata kitambaa cha tarehe 19, taarabu ujumbe, taarabu maneno, tuko juu juu, tuko live.
Mhm.
Kwa hiyo mtu yuko lazi asili akaenda kushinda nyumba ya jirani akala ugali.
Okay. Mhm.
Mradi mambo yake huko kwenye shughuli yawe juu juu, maana kuna maneno mengine.
Okay.
Wenye sare zao piga kelele, maana mtu kama hujakata sana unaonekana kama hujaalikwa. Ndio wale wanasemaga watu msimamia kucha.
Ndio ile anakuambia.
Kuna mgeni mwalikwa na mgeni jialika kwenye shughuli.
Mhm.
Mgeni jialika ni ule mtu ambaye anakuja kuangalia umbea.
Okay.
Shughuli ya Gilo Tatu Makubi katunza nini? Shughuli ya Gilo kapendeza mama mwenye shughuli au mleta mzigo. Sijui umenielewa?
Mhm. Mhm.
Shughuli hiyo ilipo, upo, kuna kitu gani?
Mhm.
Watu wafuata umbea. Je, DJ kamlipa kwa wakati?
Oh my God.
MC kalipa kwa wakati? Ndio kuta pale shughuli ishamalizika, mama mwenye shughuli mara akuita ukumbini, mara anakuta kichochoroni, kwa anakuambiaje? Nilivyotegemea sivyo. Nilikuwa mtegemea mama Asha aje kunitunza, aje kunitunza.
Mhm.
Kwa mimi hapa katika hela yako laki nakupa 50,000, ile nyingine nitakupa leo lini? Jumamosi, Jumatatu njoo uchukue hela yako.
Oh my God.
Hujazalilika mjini.
Umezalilika.
Wewe unaambiwa utakofanya shughuli pia umeshajipanga. Hela ya DJ iko pembeni.
Mhm. Mhm.
Hela ya mziki iko pembeni. Sema sisi wabongo tunataka ile Suzy Bale kafanya shughuli tarehe 20, basi nawe tarehe 25 na wewe uliweke jambo uwanjani.
Mhm.
Nini? Ukilala laila ila ukiamka chali. Wewe uogopi? Wana shida, wana tabu wa viumbe.
Okay.
Hawabebeki. Labda kwenye kiroba ndo anakaa.
Hawabebeki. Mhm. Kitu gani kikubwa ambacho hukipendi Uswazi? Kitu gani kikubwa sana ambacho kinakukera katika maisha ya Uswazi?
Kitu nisichokipenda maisha ya Uswazi. Jambo sio lako, lakini kulizuazua kitu ukijui, lakini fanya kama we mjuaji. Mimi hicho kitu kwangu sikipendi. Uongo sipendi. Hata kama kitu umesikia una uhakika nacho, kwa nini ukibebe?
Mhm.
Yaani kama ulikuwepo, hapo utasikia mkweli.
Mhm. Mhm.
Nakuwa fulani Anaumwa. Nakwambia kapelekwa hapa, nakwambia kwenye gari iko lachi lachi, sijui kama atapona.
Okay.
Kamuona kama mtu kalala tu.
Labda mtu
Homa imemzidi tu, lakini kaenda kule kapigwa drip, kaamka.
okay.
Mama huku, mama kila nyumba. Sijui kama atapona.
Oh my God.
Bibi wewe hujamuona, kati mwenyewe pia kahadisiwa. Mama Asha kapitishwa hapa na bajaji. Hali mbaya. Basi mama yeye kasikia anavyoenda kulivumisha huko. Kama alikuwepo au kama alimuona. Sijui kama atapona.
Oh my God.
Nakuja kutamaki mtu siku ya kwanza, siku ya pili huyo yuko good good, yani yuko bulbul.
Amerudi nyumbani kwake. Mhm.
Uongo tuache, kuzuazua nao tuache, si tabia nzuri.
Mhm. Mhm. Sawa. Mimi niseme asante sana Suzy Bale kwa kuwa nami siku ya leo, lakini pia naomba uongee na msikilizaji kwa mara ya mwisho. Wakati huo the manager atakuja hapa tupige story kidogo.
Sawa.
Kila leo watu wamuongelee Suzy Bale katika sekta tofauti, lakini ni kitu ambacho kinanipa nguvu kutokana na mtu ambaye namsimamia ni mtu ambaye hanipi tabu, yani hanipi tabu kabisa, yani kwamba hata kuto kulala kwangu kwa wakati, kuto kushiriki mambo mengi kwa wakati na kuconcentrate kwenye kazi yake hainivunji moyo, kwa sababu na enjoy ninachokifanya.
Mhm. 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 Okay. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Yani ni mtu ambaye ananifanya naona maisha rahisi kutokana na kazi ninayoifanya.
Okay.
Ananifanya nizidi kupenda kazi yangu.
Anakuangalia sasa hivi, unaweza kumwambia neno gani moja?
Suzy Bale, nakupenda sana, msanii wangu, unafanya vizuri, unaniheshimisha na yani unanifanya nijisikie kufanya kazi, na kila siku, kila ninapokuona, kila ninapofanya kazi na wewe, unanifanya nazidi kutengeneza new ideas kutokana na karakta uliokuwa nayo.
Mhm. Niseme thank you so much for your time.
Asante sana.
Karibu sana AFM pamoja na A Digital. Jisikie uko nyumbani.
Hamna neno, asante sana, na mimi nimefurahi sana.
Thank you so much. Alright, niseme thank you so much for your time guys. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Hello City imefikia tamati and kesho si ni siku nyingine tena, tutakutana next time kwa kitu kingine na interview nyingine. Ni nani atakuwepo? Don't miss. Lakini pia kuhusiana na MC Suzy Bale, was really amazing kuwa na yeye hapa siku ya leo. If there's any comments unaweza ukashusha hapo comments, lakini pia kumpata unaweza kuwapata pia kupitia YouTube channel yao ya Malkia, I mean Suzy Bale, Malkia wa Uswazi. Kule utakutana na video clips nyingi sana, lakini ile ya kusema kwamba namba ya simu pia unaweza ukaitaja.
Namba ya simu.
Okay.
Ya namba ya simu ya kutupata kirahisi kama manager.
Yes.
Kwanza watu wasishangae nataja namba ya simu alafu inapigwa simu anapokea mwanaume mwenye sauti ya bezi.
Mhm. Mhm.
Wakati tushazoea labda tupige simu tumpate.
Yes. Apokee Suzy. Yes.
Ya, kwa hiyo tunapatikana 0746 970009.
Mhm.
Kwa hiyo mtupigie simu, mlete kazi nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Wataleta kazi nyingi sana. Kipande ambacho mimi nakipenda sana ni ile kwamba sura yangu yenyewe ni leseni. Please let me see you next time. Bye bye.